J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa leo ikiwa ni Disemba mosi 2024. Karibu sana hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Jana tulishuhudia Young Africans ikipata ushindi baada ya michezo mitatu mashindano tofauti kupoteza. Walipoteza mchezo dhidi ya Tabora United, mchezo dhidi ya Azam, mchezo dhidi ya Al Hilal kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Jana winning mentality sasa imeanza kurejea baada ya kupata ushindi wa bao 2-0, alama tatu muhimu katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, na Young Africans kufikisha alama 27 nyumbani kwa Namungo mabao mawili, bao la Kennedy Musonda na bao la Pacome Zouzoua limewafanya wananchi kurudi katika winning mentality. Wachambuzi wanaandika vitu vingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Mmoja kati ya maoni ambayo nimeyaona kile ambacho alichokiona katika dakika 90 za mchezo wa jana ni mchambuzi kutoka Crown Media anaitwa Hans Rafael. Ameandika vile ambavyo ameiona tofauti ya Yanga Miguel Gamondi na hivi sasa ikiwa chini ya kocha Sead Ramovic. Hans Rafael ameandika haya kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao nakusomea hivi sasa, lakini pointi ya msingi, kama huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Hans Rafael ameandika kwamba just wow, bingwa mtetezi Yanga amerudi kwenye njia za ushindi, winning ways, baada ya kupoteza mechi tatu mfululizo. Kwa mbali tumeanza kuona idea ya kocha mpya wa Yanga Sead Ramovic. Chini ya Gamondi tulishuhudia Yanga yenye fluidity ya Pacome na Max kuingia shimoni kuungana na Aziz Ki na kutengeneza idadi ya namba 10 watatu kwenye half space. Ila Yanga Ramovic ikiwa na mpira inatengeneza umbo la 2-2-2-4 kivipi? Nyuma wanabaki walinzi wawili Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto, kisha Abuya na Muda wanakuwa mbele yao kwenye zoni ya 8. Pacome na Maxi wanaingia shimoni kama namba 10 wawili, then Aziz Ki, Musonda, Yao na Kibabage wanatengeneza mstari wa mwisho wa ushambuliaji. Ramovic anawataka Kibabage na Yao kuwa juu muda wote ili wachukue upana wote. Kipindi cha kwanza hiyo shape ya Yanga iliacha mashimo makubwa pembeni, kwani fullbacks wote wanakuwa mbele, na kama Hassan Kabunda na Busitwa na Masawe wangekuwa makini wangeitanguliza Namungo. Musonda sio standing striker, ila akipata nafasi na kuadhibu. Nadhani anastahili nafasi zaidi kwenye kikosi cha kwanza. Chama baada ya kuingia ameongeza utulivu sana. Ile la pausa pass ya Pacome ilikuwa ni balaa, Hans Rafael akiwa ananyoosha mikono. Pacome wa kipindi cha pili alikuwa super sana. Duke Abuya, what a player, cool, calm and composed. Full time Namungo 0, Young Africans 2. Hiko ndicho kitu ambacho amekiandika Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye mechi ya Namungo dhidi ya Young Africans, kile ambacho amekiona ndani ya dakika 90. Hebu niambie wewe, umeona tofauti ya Young Africans ya Miguel Gamondi na hii ya sasa ya Sead Ramovic? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa.
Lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.